Mheshimiwa Senator wa Nyandarua Methu.
Kitui oye! Kitui oye! Harambee! Hapana, hiyo one term haijatosha. Unajua William Ruto, wewe William Ruto anaangalia ile kamera iko pale. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Mimi nataka niseme, nikisema harambee, sema one term kubwa. Kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuanzia mahali umemalizia, na mimi nataka nikuombe, kama seneta amechaguliwa kama kijana mdogo, siku ingine usijibizane na mtu anaitwa Deputy Kasongo, ile mtu anaitwa sijui Kindiki ama Kisiki, usijibizane na yeye. Sasa wewe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mtu anasimama mbele ya watu anaongea, mimi ni fire si fire. Aende asiende? Aende asiende? Sisi kwa timu yetu tumeshakubaliana, siku hiyo mtu anatutusi, tunatumia yeye, watu wataelewana lugha. Tunatumia yeye mama Irene Kasalu, tunatumia yeye mama Edith Nyenze, tunatumia yeye mama Jane Kihara, waongee maneno ya kina mama, waelewane, watuletee ripoti. Harambee! Waende wasiende? Iko mtu mwingine alikuja hapa kwenu akaomba kura akiwa amesimama hapa. Mtu anaitwa Raila Odinga alikisimama hapa akatuambia William Ruto ni mwizi. Na yeye William Ruto akasimama hapa akatuambia Raila Odinga ni mganga. Sasa mwizi na mganga wameshikana, waende wasiende? Waende wasiende? Sasa harusi ya mganga na mwizi na wameanza kuua watoto, ni watu wa kwenda ama si watu wa kwenda? Siku ile wewe Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua mtapata serikali. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, msinione hivi ati sijachana nywele mnichukie, nitachana nywele hiyo siku. Mnipatie kazi ya minister wa interior siku 5 peke yake. Kazi yangu nipewe nisipewe? Nipewe nisipewe? Mandevu apewe asipewe? Mimi kazi yangu siku 5 ni kushika mtu anaitwa William Ruto niweke yeye ndani. Mwizi ashikwe asishikwe? Afungwe asifungwe? Huyo William Ruto, wewe William Ruto ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamfukuza. Tutamfukuza. Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Mwisho, sisi watu wa Mount Kenya 2022, siku ile William Ruto alikuwa anazunguka Mount Kenya akilia, akimwaga kamasi, amekimbizwa na Uhuru Kenyatta, akatafuta mwanaume akusimama na yeye. Mwanaume alisimama na yeye ni Rigathi Gachagua. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wewe William Ruto, wewe William Ruto tunakuheshimu lakini hatukuogopi wewe. Huyo Rigathi Gachagua ambaye ulifukuza, ambaye alikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi watu wa Mount Kenya tukiungana na yeye ambao tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe tutakufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niwaambie watu ya hapa, nyinyi mkue nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hakuna siku Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sisi tutakosea wewe heshima. Hata nimeongea na Rigathi Gachagua, hakuna siku haki ya Mungu mtu amesoma kama wewe ataenda interview. Watu ya kwenda interview ni watu kama mimi. Mtu senior counsel kama huyu ni mtu ya kwenda interview. Na mtu anamfanyisha interview ni Raila Odinga ambaye hajawahi enda shule na hakuna mtu anajua alisoma na nani. Ni kweli ama si kweli?
Nyinyi mwahi kusikia mtu alisoma na Raila Odinga? Yeye alisema alienda kusomea welding huko Germany. Mtu anatoka Kenya anaenda mpaka Germany kusoma kazi ya kuchomelea. Nyinyi mwaiona kazi kama hiyo? Waende wasiende? Mimi nataka niwakaribishie Senator wa Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Kitui hoye! Kitui hoye! Wa! Hai kuzo! Kakuzo kakwa ketha ni wende usoto aisie. Tunaendaga hivyo? Mimi nimesimama hapa kuambia kitu moja. Kule Kiambu tuko na kura 1.2 million na itafika 1.5 million. Na hiyo kura yote tumesema tunaiunganisha tuiweke.